Lakini ukiona rafiki anakukimbia kwenye shida, alafu kwenye raha anarudi, mama, mkimbie, sio rafiki.
Huyo sio rafiki, huyo ni mnafiki.
Ndiyo. Kuna wanafiki wapo aina hiyo. Tena unakuta mtu mzima na akili zake timamu, lakini ni mnafiki. Ndio hivyo bwana, tusibaguane. Kila wanadamu tuko sawa wote. Tujaribu kupendana kwa vyovyote vile.
Tuko sawa. Kwa sababu Mungu ametuumba na tuona kama sote wazuri, why tujibague?
Naam. Ndio.
Ah.
Anakwambia punguza kilomolomo kabisa, penzi msikilizaji, maana hapana watu wengine shida sana.
Kilomolomo.
Cheza na shairi msikilizaji wetu. Ni 64.9 jijini Bujumbura, penzi msikilizaji, mada yetu mezani ni ile ile kuhusikana na wachumba.
Wachumba.
Mkiwa mko katika uchumba, mpenzi msikilizaji, alafu mnataka kufunga ndoa, mnaelekea hospitalini kupima afya zenu, alafu mnakutana umoja wenu baina yenu ana virusi anapatiwa, amepewa, ameathirika
Ameathirika katika yale majibu yake ya
Ameathirika.
hospitali, anakutana iko na virusi vya ukimwi.
hospitali, ndio.
Je, kati yenu uko tayari kwa kufunga naye ndoa
Au utamwambia bwana, tuishie hapa hapa hospitali, yameisha hapa hapa, yani tumeshapima, wewe chukua zako, mimi nichukue zangu.
au tuachane?
Turaishia hapo hapo hospitali, kila mtu anaenda njia yake.
Si ndio nakwambia sasa pale pale hospitali bwana, wewe chukua zako, mimi nichukue zangu. Yaani kila mtu achukue 50 zake.
Anzisha 50 zake kila mtu.
Na mimi 50.
Yeah, tunaachana wazimu yani.
Wazima wazima.
Hey, tunamaliza mazima mazima.
Wanakuambia hivi, kama umeathirika, si uende kwa mwathirika mwenzio, ndio itakuwa ni vizuri.
Athirika mwenzako, eh.
Na lakini nikwambie tu, hata kama ameathirika, usimnyanyapai, usimuoni kama yeye bana, maana maradhi ni mengi.
Naam.
Unaweza kukutana wewe umepata hiyo virusi vya ukimwi, ule mwingine anapata iko na diabetes, kisukari vile,
Ndio. Ndio. Ndio.
Ama kansa.
unakutana au kansa. Unaona, usimnyanyapai mwenzako iko na sababu maradhi.
Ndio. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu.
Tena kansa inaua vibaya
Wanakuambia hivi, afadhali ukimwi kwa karne hii kuliko kansa, kuliko
kuliko kansa.
Diabetes.
Diabetes.
diabeti, kwa sababu ukiwa na kisukari huli chochote.
Naam.
Lakini ukiwa na ukimwi mama, unakula tena unanenepa. Upo.
Aha,
Wewe ukitumia tu dawa vizuri tu
Yaani hata kusema kwamba unanenepa vizuri na mtu akwambia una na ukimwi unashangaa.
Usiwe na stress.
unabisha.
Kibaya tuwe na stress.
Kula vizuri, ishi vizuri, usiwe na stress, yaani kula matunda yanavyotakiwa. Haki ya Mungu mtu hawezi kujua kama una ukimwi. Lakini kwa sasa hivi mtu ukiumwa diabeti unahisi kama vile unakufa kwa sababu unachaguliwa chakula. Huli chakula kitamu, huli chakula kizuri, inakuwa hivyo yani.
Basi penzi msikilizaji wa Black FM popote ulipo, penzi msikilizaji, kama unataka kutuona live kabisa, ingia kwenye Facebook, andika Black Media, utatuona njembe tatu vile ndani ya mjengo wa Black FM, au ingia kwenye YouTube, andika tu Black FM, natumai Black
Black Media.
Black Media, Black FM ni radio.
Media radio mwenzangu. Ingia tu Black Media utatuona bila chenga yoyote, maana ni redio yangu, redio yako, redio ya sote. Hatubagui mtoto wala
Wala hatuchagui. Na ndio maana
Hatuchagui kabisa.
hatuchagui.
wakaandika Black FM.
Black FM.
Fine.
Yaani yoyote yule, uwe mweupe, uwe
Kala zote,
Yeah.
mweusi, tunaenda na wewe vyovyote vile utakavyo.
kala zote.
Mfupi mrefu wote tupo.
Vyovyote vile.
Huyo anakwambia penzi msikilizaji ni Fatma Kasimu, anakwambia hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ni hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Nikujuze tu kama kibao hichi, mtunzi wa kibao hichi ni Mzee Yusufu. Ndiye ametunga haya mashairi. Alafu Kasimu, huyu Fatma Kasimu ndiye mwimbaji. Punde tu penzi msikilizaji, naona muda unatutupa kabisa, maana tunaenda na muda. Punde tu tutakwambia bye bye. Sikiliza basi kama hii, anakwambia mama nipe radhi, kuishi
Kuishi na watu
Na watu
na watu kazi.
ni kazi.
kazi
Maana kuishi na watu inakuwa mtihani sana. Ukikosa radhi ya mama, basi dunia utaiona chungu. Maana
Naam.
kabisa.
mama ni mama tu, hata akiwa kilema, hata akiwa kipofu, hata akiwa yani ana mapungufu ya zaidi kabisa, lakini ni mama.
Ni mama. Ni mama.
Mpatie heshima yake mama,
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
maana mama amekuzaa, amekubeba mimba miezi 9, ameteseka na mpaka amefikia kukuzaa, ameteseka na hadi amekuwa mtoto umekuwa, inabidi wewe ufanye sasa matunda uyampatie mama, umshukuru mama.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Huyu ni Isha Ramadhani, penzi msikilizaji.
Isha Mashauzi huyo.
Naam.
Anakwambia yeye ni queen wa taarabu, na nikujuze tu kama mama yake tayari alishafariki.
Ya, nimesikia hiyo
Mamake na Isa,
Mama
Rukia.
Isha.
yake ndio Rukia tayari ameshafariki.
Ego.
Mungu amlaze mahala pema, amtolee adhabu za kabri
Amin. Amin, amin.
Amin.
na amtilie wepesi.
Amin.
Anakwambia mama nipe radhi kuishi na
Ishi na watu
Kuishi na watu
watu kazi, maana
kazi.
kazi.
kuna watu na viatu, kuna watu na viatu.
Asa hivyo viatu vinakuwaje?
Asikwambii mtu mama ni mwerevu sana. Mama huwa anaelewa mtoto wake sana.
Naam.
Na mama huwa anapitia mambo mengi sana.
Naam.
Hadi unakuwa mkubwa, mwanamke mkubwa, bado baba anamgombeza tu kuhusu wewe.
Mimi ninasemaga kila siku, mtoto kwa mama yako, hata unaona miaka 100 utaendelea kudeka kwa mama na mama ataendelea kukuelewa tu kama mtoto wake.
Naam.
Mimi kuna mtu nimeisikia hiyo ni mfamilia, lakini nimesikia.
Ndio.
Na wakati binti yake hajaolewa, na binti alikuwa akitoka out hivyo, baba anabaki na mgombeza.
Ndio. Mama.
Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ndio.
Anamgombeza mama. Mama alikuwa akiona mtoto wake akirudi, anapumua.
Alhamdulillah.
Mpaka alimwambia, wakati anamwambia hivi, ukiona binti yako anabeba mimba hapa nyumbani, ujue na wewe utarudia kwenu. Yaani sio yeye aliona binti yake anaolewa, alishukuru Mungu.
Nasema na sisi na mabinti tunazidi jamani.
Unaona kama mama ndo kila kitu kwenye nyumba.
Ndio, mama ni kila kitu katika familia.
Yeah. Sikia baba anasema, anasahau kuwa katika malezi ni watu wawili. Akili anamgombeza mama.
Anakuambia akibeba mimba mtoto wangu utaenda kwenu.
Hey. Na wewe utaongozana huko. Sikia, anasahau kuwa wako wawili, naye anaweza kumwambia binti yake hivi na hivi na hivi.
Kuna baba wengine wanakuwa wana aibu tuseme kuambia eti kuwafuata direct watoto zao wa kike, wanaona kama ni aibu. Hawawezi. Lakini kumfesi mtoto wa kiume, wanamwambia.
Anamwambia.
Wanamfesi mtoto wa kiume na kumwambia, lakini hiyo ilikuwa ni zama za zamani bwana.
Zama za kale.
Watoto ni wote. Awe wa kike awe wa kiume, mfuate, mwambie akikosea, mwambie bwana mwanangu umekosea, anaelewa na atakuelewa. Kama ukimpa mapenzi kama baba, mtoto atakuelewa kwa vyovyote vile.
Tena mtoto wa kike huwa anaelewa baba zaidi kwa sababu anakuwa na uoga.
Na mtoto wa kike, na mimi nisisemi uongo, mimi nilikuwa nampenda sana babangu kuliko hata mama. Nilikuwa nampenda kwa sababu alikuwa ananidekesha. Mamangu alikuwa kuna wakati nikifanya makosa ananikunguta. Kuna mama hapa nikifanya kosa atanipiga. Na kimbia kwa baba.
Anakufunza,
Ananifunza, lakini si unajua ile akili ya utoto.
Yaani mtoto alikuwa
hakupigi.
Ni
ajui.
Naam.
utoto, ilikuwa ni akili ya kitoto, nilikuwa na mama nipendi, lakini babangu ananikumbatia, mwanangu pole, usirudie tena hapo, naona yeye nimewin.
Ni hatari.
Acha basi tuwapatie burudani wasikilizaji wetu wa Black FM. Muda tu tutakwambia bye bye. Anakwambia mama nipe radhi, kuishi na watu ni kazi, maana watu wana mambo mengi, lakini mzazi anakuwa anapambana nao ili mtoto wake awe na usalama wa kutosha.
Kuishi na watu kazi.
Na chuki zaidi
Hiyo ni kawaida yao, huwezi kubadili.
hawajui penye, yani niko hapa ni kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Niko hapa ku Black FM na nisikiliza, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, sio neema ya mwanadamu.
Na kuna mwingine hajui hivyo kama ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ushaona? Kuna mwingine anataka tu akuharibie basi ni mradi maisha yake fanya nini? Yaendelee. Kumbe waja tuache roho mbaya, roho mbaya haijengi. Tena unaweza kuta una shida nikakufuata mwenyewe nikakwambia bwana nina shida. Hasa kama unanipiga fiti na ndugu yangu na mimi nadhani nikakufuata. Siwezi kukufuata hata kwa nini.
Ushanipiga vijembe, ushanitilia, yani hautaki maendeleo kwangu.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Alafu wewe una shida, wewe unakuja kwangu na mimi nishajua kama wewe hupendi maendeleo kwangu, nitakusaidia kipi?
Siwezi kukusaidia.
Atatakaje maendeleo wakati unamzidi?
Unamzidi kwanza level.
Sasa inabidi tupendane kwa vyovyote vile jamani. Hata kama kakuzidi level, jaribu kumpenda kwa sababu huwezi jua wewe utapata shida gani na wewe utapata wapi. Unaweza ukamsaidia wewe ambao ulikuwa uko hai, unaweza ukamsaidia ule wa chini.
Ndio chenye binadamu wengi hawajui, Rahma.
Ndio tatizo. Basi Mwenyezi Mungu atupe tu zile roho ndio hawajui hivyo.
Kuwa anaweza kuanguka ule mwingine akamuokoa.
Basi ni vizuri wajue, maana pana kufa na uhai,
Ndio.
Ndio.
kuna uhai na kifo.
Umenikumbusha kitu kimoja ndugu yangu, kuna rafiki wa mamangu mimi, naomba tu nimstiri jina.
Naam. Aha.
Kuna siku aliniambia hivi, unajua mimi namfuata mamako kwa sababu tu ni she is my friend, yani ni rafiki yangu, namfuata kwa sababu unajua mamako akifa mimi siwezi nikawafuata.
Ndio. Aha.
For sure nikaambia, oh, kwa hiyo unamfuata mama sivyo? Eti mimi namfuata mamako tu, wengine yani mimi ni rafiki tu mama yako. Kumbe kuna marafiki wengine wanataka benefit, yani wanakuwa na benefit zao wenyewe.
Benefits.
Ndio.
Wanakuwa Kwa vile mzazi wako yupo, acha nimfuate mzazi kwa sababu labda kuna kitu ananisaidia.
Ana mapato.
Yeah, ndio. Lakini sasa ndio hivyo anakuambia life to life, wewe mzazi wako akifa bwana wewe tusijuane.
Huyo sio mtu.
Sasa wewe ni rafiki?
Huyo sio rafiki.
Sio rafiki kabisa.
Kumbe
Rafiki ni ule wa kukusaidia kwenye mazuri na mabaya.
kwa shida na raha.
Unaona?
Rafiki ni yule anakusaidia kwa shida na raha. Lakini ukiona rafiki anakukimbia kwenye shida, alafu kwenye raha anarudi, mama, mkimbie, sio rafiki.
Huyo sio rafiki, huyo ni mnafiki.
Ndio. Kuna wanafiki wapo aina hiyo. Tena unakuta mtu mzima na akili zake timamu lakini ni mnafiki.